Imeanza rasmi leo. Kwa hiyo ningependa tuongelee kidogo matarajio yangu mimi kuelekea msimu ujao, na naomba nikwambie haya ni matarajio yangu kuelekea msimu ujao wa ligi, na hii ni prediction yangu kuelekea msimu ujao wa ligi, hususan wale top 6 ambao nafikiri watakuwepo katika ligi msimu huu. Naamini kabisa kwamba ligi hii anaweza akachukua Arsenal mwakani Mei, Arsenal anaweza akawa bingwa, na hii ni kwa sababu mara zote nilikuwa nasema kwamba Arsenal hawezi kuchukua kombe bila kuwa na mshambuliaji mwenye uhakika, and I think wamepata Gyökeres ambaye I believe Gyökeres ni mshambuliaji mwenye uhakika. Kwa hivyo ninashawishika kuamini kwamba wana potential ya kuweza kuchukua ligi msimu huu Arsenal. Of course najua wengi huenda mkakataa na mimi, lakini mimi kwa sababu hiyo I believe kabisa kwamba Arsenal wanaweza kufanya vizuri sana kuchukua ligi. Liverpool nafikiri watakuwa bado watastawi kidogo msimu huu kuliko Arsenal, kwa I believe watakuwa wa pili. Alafu namba 3 namweka Manchester City. City msimu uliopita kuna kipindi hakuwa vizuri sana, lakini msimu huu I believe kwamba atarudi kwenye best form, lakini pia hatakuwa bora sana kwa sababu hatakuwa bora sana kuliko Liverpool na Arsenal, lakini I believe bado City ni City tu, bado ana kikosi kipana, bado ana kocha bora, bado ameizoea ligi muda mrefu, kwa hiyo still bado ana hiyo potential kuweza kufanya vizuri hata kama asipochukua ligi, lakini I believe kwamba City kwenye top 3 anaweza akawepo. Alafu namba 4 naamini kwamba Chelsea anaweza akawepo kwa sababu I believe wamefanya usajili mzuri, lakini pia wamejaribu kutengeneza kikosi fulani ambacho kinaweza kikawapa matokeo. Unaweza ukaona kama baadhi ya watu wanapunguza, wanaleta wengine. Kwa hiyo ni kama wanatengeneza kitu fulani ambacho ni kizuri, na pia nimeangalia mechi za hivi karibuni za Chelsea, wanacheza kwa kujituma kuliko mwanzo. Kwa hiyo I believe kwamba hiyo inaweza kuwa ni factor ya kuwafanya wawe katika nafasi 4 za juu. Nafasi ya 5, here we come, Manchester United. I believe msimu huu utakuwa bora kuliko msimu uliopita kwa sababu tumekuwa na usajili mzuri, na ikiwa tutapata kiungo na goalkeeper, I believe tunaweza kupata hata nafasi 3 za juu, lakini so far naweza nikasema kwamba kwa kikosi kilichopo, ikiwa Mbeumo, Cunha atafanya vizuri lakini pia Dorgu nimeona akifanya vizuri sana, I think we are capable kuwa kwenye top 5, alafu tutakuwa juu ya Spurs ambaye anaweza kuwa namba 6. So this is my top 6 prediction kwa msimu huu ujao. Naamini kwamba namba 6 atakuwepo Spurs, namba 5 atakuwepo Man United, alafu namba 4 Chelsea, namba 3 Man City, namba 2 Liverpool, alafu namba 1 naamini kwamba atakuwa ni Arsenal. Top scorer wa ligi msimu huu naamini kwamba anaweza akawa Victor Gyökeres. Hayo ni matarajio yangu kuelekea msimu huu ambao umeanza leo. You can take the clip of this one, alafu tutakumbushana hapo Mei mwakani. Lakini kwenye comment pia hapo ningependa pia na wewe uniandikie kuhusu hilo, maoni yako kuhusu hilo ile ambayo unaona itakuwaje. Naona Liverpool anaongoza goli 1-0 katika mechi yao dhidi ya AFC Bournemouth. Okay, naomba tuongelee mechi ya kesho. Sio kesho actually, mechi ya Arsenal. Karibu sana, karibu tena mwana United Redverse tuweze kufanya preview ya mechi dhidi ya Arsenal, mechi ambayo itapigwa mishale ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Jumapili hii katika uwanja wa Old Trafford. Ni mechi ya kwanza kabisa ya Premier League msimu huu, mechi ambayo naamini kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana kwa klabu zote mbili, kwa sababu huu ni msimu ambao timu zote mbili zimekuja na usajili mpya. Ni msimu ambao timu zote mbili zimekuja na mipango mipya. Arteta naamini kwamba msimu huu anaenda kuchukua ligi. United naamini kwamba msimu huu ameboreka, naamini kwamba anaweza akafanya kitu, lakini pia kumbuka timu hazijacheza mechi hata moja, kwa hivyo bado hazijajuana vizuri, fitness haiko level ya juu. Kwa hivyo kuna a lot of uncertainty katika hizi mechi, na kwa wataalamu wa soka nafikiri hii mechi ingekuwa tamu zaidi ikiwa tungeifurahia baadaye kidogo, baada ya mechi kama 6-7 huko. Lakini kuanza mechi dhidi ya Arsenal kwenye ligi, kwa wale mashabiki ambao ni neutral, ambao wanapenda soka zuri, I don't think watafurahia hii mechi kwa sababu kutakuwa kuna changamoto nyingi, kwa sababu kumbuka hata fitness level za wachezaji haziwezi kuwa sawa. Hapa we are talking about the people like Mbeumo, Cunha, Gyökeres ambao wote wameingia kwenye timu mpya, hawajazoea bado vizuri, lakini pia hata level za fitness huenda kutakuwa kuna kidogo kuna changamoto sana, lakini tusubiri tuone itakuwaje. Lakini mimi kulingana na kile ambacho nimechukua kwenye Ruben Amorim press conference, ameongelea pia kuhusu squad updates, lazima tuongelee hilo. Miongoni mwa wachezaji ambao watakosa mechi ya dhidi ya Arsenal ni pamoja na Martinez pamoja na Noussair Mazraoui ambaye bado hawajapona. Martinez ana majeraha ya muda mrefu, ataenda kuwa nje kwa kipindi kidogo, lakini Mazraoui nasadiki anaweza kukosa mechi hii peke yake ya Arsenal, lakini hata kuwepo kwenye squad katika mechi hii. Lakini Onana na Joshua Zirkzee wako fit kujiunga na klabu na wameshaanza mazoezi na wanaweza kaa kwenye kikosi dhidi ya mechi dhidi ya Arsenal. Kwa I believe kuona Onana akianza golini, lakini pia I believe kwamba Joshua Zirkzee anaweza kaa kwenye kikosi labda akaanzia bench. Vipi kuhusu striker Benjamin Sesko? Anaweza kaa kwenye, atakuwa kwenye kikosi obvious, atakuwa kwenye kikosi, lakini swala la kwanza Ruben Amorim amesema tusubiri tuone kama atakuwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini yuko fit kucheza mechi ya Arsenal na I believe atakuwepo. Kwa hiyo anaweza akawa starting 11 ama akaanzia bench. Lakini mimi ninawasawishika kabisa kuamini kama kutokana na kutoaminika kwa Rasmus Hojlund kwamba anaweza akaondoka ama akawepo. Kwa hiyo I believe Benjamin Sesko anaweza akaanza mechi dhidi ya Arsenal. And kama ningekuwa mimi ningeweza kumwanzisha tu, get him in the party, alafu tutapambana huko na huko mbele kwa mbele. Lakini kwa mashabiki wa Arsenal wao wanafurahi kwa sababu amekuja kipindi ambacho hajaklik vizuri kwenye timu. Mbeumo pia na Cunha bado hawajaklik vizuri kwenye timu, kwa nafikiri wanaona kwamba ni muda mzuri wao kuweza kutufanyia matatizo katika mechi hii dhidi ya Manchester Old Trafford. Lakini I believe mimi tumekuwa timu nzuri msimu huu. Kwa hiyo I believe kwamba bado tunaweza tukapata kitu msimu huu. Kwa hiyo kama ilivyo kwa Cunha, Mbeumo, Gyökeres, wote ni watu ambao wameingia kwenye timu siku chache zilizopita. Kwa hiyo bado wote wanakuwa kuna kidogo wako nyuma kidogo ya wenzao kwenye swala la fitness. Tukiangalia mechi za mwisho ambazo tumecheza dhidi ya Arsenal katika msimu uliopita, Arsenal alitupiga 2-0 katika uwanja wa nyumbani Emirates, mechi ya kwanza ya msimu uliopita, lakini tukaja kutoka sare ya 1-1 katika mechi ya FA Cup, alafu tukashinda kwa penalty, alafu baadaye tukatoka sare ya 1-1 katika mechi iliyofuata ya msimu huu mwishoni. Kwa hiyo naona bado Arsenal hata akiwa bora vipi, Manchester ikiwa mbovu vipi, bado Arsenal tunawamudu. Kwa hiyo hiyo ndo sababu pekee ambayo inanipa confidence, lakini on any other day Arsenal ikiwa kwenye ubora wake alafu Manchester ikawa dhaifu kama tulivyozoea msimu ujao, Arsenal anaweza akashinda hata 4-0 kwa kirahisi kabisa, inawezekana kabisa. Lakini I think timu sasa hivi ina spirit, timu sasa hivi inajituma zaidi. Kwa hiyo I believe kwamba tutawapa mechi ngumu Arsenal, lakini pia tuna tabia ya kuamudu Arsenal hata tukiwa bovu kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukawapa mechi ngumu sana Arsenal. Kwa ufupi kiufundi, tuangalie kidogo kiufundi. I think hii mechi itaamuliwa zaidi, sio washambuliaji, haitaamuliwa na washambuliaji, haitaamuliwa na mabeki. Nafikiri hii mechi itaamuliwa na viungo. Nikiangalia viungo wa Manchester, nikaangalia viungo wa Arsenal, nakosa confidence honestly. Nikijaribu kuwa realistic guys, nakosa confidence kwa sababu nikiangalia Arsenal maybe kesho, kwa mfano tutaangalia kikosi ambacho tunafikiri kama kesho kinaweza ikaanza, alafu tutaangalia pia kikosi cha Arsenal kwa ufupi. Lakini kwa ufupi hapo ukiangalia kwenye midfield, maybe Arsenal atakuwa na Zubimendi, Declan Rice na Martin Odegaard kwenye midfield. Alafu maybe Manchester maybe watakuwa na Bruno Fernandes labda na Casemiro maybe kwenye midfield. Kesho I think kesho kutwa I think tutacheza back 5, haitakuwa back 3. Kwa hiyo obvious tutakuwa na mabeki watano kwenye kudefense. Kwa I think most of the time tutakuwa tunacheza counter kwa sababu hatuna uwezo wa kupishana na Arsenal. Kwa hiyo obvious Ruben Amorim atasiti timu katika staili hiyo kwamba tutakuwa tuna wakawe kwa kushtukiza, lakini bado I believe kabisa midfield yetu itakuwa outplayed. Odegaard, Zubimendi na Declan Rice, there is no way we can play against them. Kwa hiyo lazima tutafute namna ya kubypass hizo midfield na kwa kupiga mipira mirefu labda ndo njia sahihi, au kutumia mipira ya pembeni, kwa sababu pia Timber, Jurrien Timber ni mtu ambaye anajua anapenda sana kupanda. Kwa maybe anaweza kutumia huo udhaifu kujaribu kumweka Amad upande wake ili angalau ampe wakati mgumu kwenye overlap na vitu kama hivyo. Lakini otherwise I think bado Arsenal watakuwa mechi ngumu kwenye midfield, kwa sababu sioni jinsi ambavyo tunaweza tukapambana na Zubimendi, Odegaard na Rice katika midfield ya Bruno na Casemiro. Maybe na mtu mwingine ambaye ataongezeka katikati pale kwenye midfield, labda maybe Cunha ama Mbeumo. I think tuta struggle sana kwenye midfield, lakini I believe bado tunaweza tukapata kitu. Uzuri Arsenal tunamudu vizuri sana. Mohamed hapa anasema kwamba hatuwezi kufungwa na Arsenal, lazima tushinde United tatu. Asante sana kwa komenti yako bwana Gaddafi Mohamed. Asante kwa maoni yako. Lakini mi binafsi bado I think hii mechi midfield itakuwa ni mechi muhimu ya kuangalia midfield, na ni mechi ambayo Uzuri tumeanza na mechi kubwa, kwa hiyo nafikiri itatusaidia kuona udhaifu gani tulionao kwenye midfield ili klabu iende kutafuta kiungo mwingine kabla ligi haijachanganya. Sawa. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndo mechi. Tuongelee kikosi ambacho nafikiri inaweza ikaanza kesho. Nafikiri Onana hataanza, nafikiri ataanza Bayindir golini kwa sababu ya Onana hajawa fit, lakini nategemea kwenye beki pale nategemea kumuona Leny Yoro, alafu nategemea kumuona Matthijs de Ligt, alafu na Ayden Heaven nategemea wataanza. Kwa hiyo kama sio Ayden Heaven, maybe nategemea Ayden Heaven, Matthijs de Ligt na no. Mechi kesho anaweza kaanza Maguire, nafikiri ataanza Maguire, maybe Yoro na Heaven katika mabeki watatu, alafu of course Amad na Dorgu katika kulia upande wa kulia na kushoto, lakini itakuwa ni back 5 sio back 3. Alafu kwenye midfield nategemea kumuona Bruno Fernandes na Casemiro. I think Casemiro atacheza kwa sababu ya kudefense zaidi. Ugarte ni rahisi kucheza naye na kiungo ya kesho ya kiungo ya Arsenal I don't think we can manage. Kwa I think atawekwa Casemiro ili angalau aweze kudefense zaidi. Maybe Ugarte baadaye anaweza akaingia. Alafu kwenye ushambuliaji ya Cunha will start, kwa kutakuwa kuna Cunha na Mbeumo kwenye namba 11, alafu naamini Benjamin Sesko anaweza akaanza namba 9. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kwamba kesho kitaanza, kesho kutwa kitaanza dhidi ya Manchester United. Ushindi au tabiri, sitatabiri kwa sababu watu wengi wamesema kwamba nikitabiri huwa tunafunga, kwa hiyo nisingependa kutabiri mechi ya leo, lakini I believe bado, kwa ufupi I believe kwamba tutapata mechi ngumu sana Arsenal, haitakuwa mechi ya rahisi sana. Amiri Abdu anasema Arsenal atatufunga 2-1. Asante kwa utabiri wako. Lakini pia Pascal Hanjima anasema kaka, nimechelewa, habari hii, habari kubwa ni ipi? Okay, kwa wale ambao wamechelewa pia pamoja na Pascal Hanjima, naomba nifanye tena review ya habari zote kubwa leo ambazo tumezungumzia. Habari kubwa kabisa ni kwamba dili la Carlos Baleba limekufa rasmi. Manchester wamejitoa kwenye dili la Carlos Baleba kwa sababu ya Brighton hawapendi kuuza, lakini pia wanapenda kuuza kwa pesa kubwa ambayo Manchester hawako tayari kutoa. Dili la habari ya pili ilikuwa ni kwamba Adam Wharton, Ederson, Hjulmand pamoja na Hackney ndio viungo ambao wanataja kwamba wanaweza akachukua nafasi ya Carlos Baleba pale Manchester United, na Manchester wana mpango wa kwenda kuchukua kiungo mmojawapo kati ya hao ambao tumewataja. Lakini pia Toby Collyer amehamia katika klabu ya West Bromwich Albion kwa mkopo wa msimu mmoja, na hilo linamaanisha kwamba klabu ya Manchester United itasajili kiungo mwingine. Lakini pia tumeongelea deal la Garnacho kwenda Chelsea, ambapo makubaliano binafsi kati ya Garnacho na klabu ya Chelsea yameshafikiwa, lakini Manchester bado anaamini kwamba Chelsea wanapaswa kulipa angalau pauni milioni 70 kuweza kumchukua Alejandro Garnacho, lakini Chelsea wenyewe wangependa kutoa 30. Kwa hivyo bado kuna mvutano unaendelea na bado dili hilo halijakamilika. Sancho kwenda Roma, Manchester wako tayari kupokea milioni 20 kutoka kwa Roma na dili hilo litakamilika, lakini swala ambalo limebaki hapa ni Sancho kufikia makubaliano na klabu ya AS Roma kuweza kuhamia katika klabu hiyo ya kule nchini Italy. Hiyo ndio zilikuwa habari kubwa sana leo. Gaddafi Mwenda anasema kwamba imemuuma kwa Toby Collyer kuondoka. Collyer nafikiri anaondoka kwa sababu anahitaji kupata minutes zaidi, ni kiungo mzuri, tunahitaji kumpa platform kule Championship, tunaona kama anaweza akafanya kitu ili angalau aweze kuja kutusaidia katika msimu ujao. Of course Nehemia Buriba anajua mechi ni kesho kutwa, lakini sema anapokuwa anaongelea kesho I mean kesho kutwa. Mechi ni Jumapili. Mechi ni Jumapili guys. Ni Jumapili saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Okay. Jos anasema atufunge na Arsenal. Asante kwa maoni yako, lakini pia Amiri anasema Arsenal apiga 2-1. Tuweze kufungwa na Arsenal. Joseph bila ushabiki naona United tutakuwa top 4 msimu huu, hatuna mechi nyingi. Okay, kitu ambacho tumeongea pia ni kitu cha msingi sana Joseph, ni kwamba pia tunapaswa kujua hilo kwamba Manchester msimu huu hawana mechi nyingi, kwa hiyo itakuwa muda mwingi tunapumzika, muda mwingi tunafanya mazoezi, kwa hiyo itakuwa ni bora kuliko timu. Kwa hiyo tukipata kiungo kama Baleba na kipa, we can finish above Arsenal kabisa, hilo inawezekana. You can take this, you can record this and post it later. I am sure of that. Ekitike amefunga jamani, kwa hiyo wale wa fantasy, mi fantasy yangu Ekitike yupo na Mo Salah, kwa hivyo I am good kwenye swala hilo la fantasy. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kujua ni Fantasy Premier League yangu jamani, ya United sio ya kwetu jamani. Link ipo pale kwenye page yetu ya Instagram, unaweza ukaenda pale utaipata link, unaweza ukajiunga moja kwa moja na link yetu ya Fantasy Premier League United Redverse, lakini pia unaweza pia ukajoin na pia head to head na pia na cup kwa United Redverse. Itakuwa jambo zuri sana tukipata ligi nzuri hapa. Tutakuwa tunakuja hapa kila wiki kwenye live tunataja anayeongoza nani na mwisho nani kwenye wiki hiyo ambaye amepata point chache zaidi. So guys, nawashukuruni sana nyote kwa kuwa nami kutoka mwanzo wa kipindi mpaka leo. Nashukuru sana tumeweza kufanya kipindi vizuri sana, kupata update nyingi za Manchester United. Kwa hiyo naomba mtuendelee kutuunga mkono, lakini pia kuna M-Pesa lipa namba hapo, naweza ukaweka chochote, lakini pia comment, maoni yenu yanakaribisha sana, lakini pia tufuate kule Instagram, katika mtandao wa Facebook, X, TikTok, YouTube pamoja na Threads, kote huko tunapatikana jina kwa